Msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara ameamua kukanusha kauli ambazo zinasemwa na wachambuzi wengi wa soka kwamba kufanya vizuri kwa klabu ya Yanga ni kutokana na anguko la klabu ya Simba kwa msimu huu. Je, Simba baada ya kutoa mataji kwa mara nne mfululizo kuelekea msimu huu kuna kipi ambacho kimewafanya waweze kuanguka? Sasa hiyo kuzungumzwa kama sababu ya Yanga kufanya vizuri na ambayo imewafanya mpaka leo kuwa kileleni kwa tofauti ya pointi 10 kutokana na Simba kufanya vibaya kumemkasirisha na kumfanya Haji Sunday Manara kuja na ujumbe mzito kwamba wachambuzi waache kuisema vibaya Yanga kwa sababu Yanga ina kikosi imara, lakini pia Yanga ina wachezaji ambao ni wazoefu, wachezaji bora. Kwa mwaka huu inastahili kuwa timu bora kwa sababu imeshinda mechi nyingi, lakini pia haijapoteza mchezo hata mmoja wa ligi kuu mpaka leo. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ndugu yangu mchambuzi mahiri na maswali kidogo juu ya kauli yako hii. Mchambuzi huyu aliandika kwamba Yanga inaonekana bora kutokana na anguko la Simba. Huyu ni George Jobu, huyu pia ni mmoja kati ya mawakala wa wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Haji Manara akaendelea kuandika kwamba Makolo walipokuwa mabingwa kwa misimu minne mfululizo, je, Yanga nayo ilikuwa na anguko au wakishinda wananchi ni kwa sababu wao wameanguka? Wameanguka vipi wakati ni mabingwa Mapinduzi? Wameanguka vipi wakati majuzi tu mlikuwa mnasema Yanga wawaige Makolo? Mlikuwa mnatuchuuza, sio tuwaige walioanguka. Guys, hii kwa sasa haiwezi kuwasaidia na mnapaswa kukubali ukweli mchungu kwamba Yanga imeboresha kikosi chake, wachezaji wapya na ukichanganya wale waliobaki kumleta matokeo chanya uwanjani. Maingizo ya kina Yannick Bangala, Mayele Fiston, Aucho Halili, Djigui Diarra, Sure Boy na wengine wapya kumeimarisha hii timu. Plasi na kina Faisali, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Tibazokiza, Kibwana Shomari na wengine wa zamani kumefanya Yanga iwe very strong ndani ya pitch. Suala la eti Makolo wameanguka ndio maana Yanga akawa bora is not true at all. Mbona mkusema haya wao walipokuwa mabingwa? Wakishindwa wao wanajua, ila akishinda Yanga ni kwa sababu wao wameanguka. Kubalini investment ya uwanjani iliyofanywa na GSM, mengine mtaonekana washabiki tu. Yanga imetoa ubingwa mara 27, mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote nchi hii. Miaka yote hiyo kulikuwa na anguko la Makolo. Tuwe serious kidogo na tuheshimu timu nyingine, hata kama tunataka kuufanya ubingwa wao hauna maana. Imagine 2 years back Yanga alikuwa anachukua points 4 katika ligi kuu, msimu huu tumechukua 2 tu. Why ianguke mwaka huu na isiwe miaka miwili nyuma? Dogo, umeikosea heshima inayostahili Yanga. Haukusimama na ukweli na umetaka kuonyesha ubingwa wetu ni kutokana na ubovu wao. Ila bad luck, huna facts hata moja. Kiufupi, andiko lako limejaa ushabiki. Yaani umesahau bakuli la wananchi miaka michache nyuma? Isiwe Yanga ndiyo ilikuwa na anguko, iwe leo kwa Simba waliowekeza bilioni 20 za mchongo. By the way, hata ikianguka hizo sio shida zetu, waanguke au wateleze, sisi haituhusu. Wameandika hivyo Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kauli hii ya kwamba Yanga inaonekana bora kutokana na anguko la Simba kwa msimu huu. Je, Simba inapatwa na anguko ama iko vipi? Kuna shabiki mmoja akajaribu kujibu hii kauli ya Haji Manara, akaandika kwamba huyo jamaa always anaga facts. Hata majuzi tu alisema kikosi cha Man City ni bora kuliko cha Real Madrid kwa mchezaji mmoja mmoja. In short, kakaa kiushabiki na sio kiuchambuzi. Alafu huyu si ana vijana wake Jangwani kama wakala, wanamsema George Job. Mwingine kaandika kwamba nilichogundua kila media ina wachambuzi wawili au mmoja mwenye akili, wengine wote ni kama sisi mashabiki tukiwa kwenye kahawa. Ukienda Wasafi ni Edo na Ambagile, ukienda Clouds ni Dauda na Priva, ukija EFM ni Oscar Oscar tu, ila hizi mbuzi zingine Karia hakukosea kabisa, ziende shule zijue kutofautisha hisia za ukweli kabisa. Fact kabisa ameongea Haji Sunday Manara. Kwa hiyo Simba alivyochukua ubingwa mara 4, Yanga alikuwa strong kweli. Tuna takataka za wachambuzi tena via.
Kuna komenti ya shabiki ambaye anasema kwamba klabu ya Yanga ndiyo mabingwa mara nyingi zaidi, kwa hiyo Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, hilo ndiyo lilikuwa anguko la Yanga hadi kuruhusu Simba kuchukua vikombe. Na sasa Yanga imerudi kwenye kwaliti yake, Simba nao ni bora, ila wamezidiwa ubora na Yanga. Over. Okay, kichambo heavy kutoka kwa Haji Sunday Manara amezungumza shabiki hivyo. Lakini pia kuna shabiki mmoja ameandika kwamba huyo ni mchambuzi uchwara, hana ambacho anakijua. Kwanza anadai hela ya mchezaji wake. Okay, sio bilioni 20, ni bilioni 80 ambazo waliahidiwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji mkuu wa Simba aliahidi pesa hizo kwa ajili ya kuzitoa kwa klabu. Mwingine akaandika kwamba akajamaa bwana huwa akaipendi Yanga, hata uchambuzi wake unakaga kitimtimu, si kanafanya nini pale Wasafi jamani. Manara uishi miaka mingi sana sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka. Kwa shabiki mwingine akaandika kwamba umetisha sana Bugatti, so keep it up. Wachambuzi ama mashabiki zetu wao ndio huendelea na mengi, lakini pia uwezo wa Yanga msimu huu haupingiki. El Bugatti, wewe sio wa mchezo mchezo. Wachambuzi ama mashabiki pia ni watu wetu wa karibu. Manara uishi miaka mingi sana jamaa, hakika unafanya vizuri kabisa. Haji kama Haji, wachambuzi wa mchongo hao, angalia vile ambavyo wanachambua Yanga msimu huu. Yanga imefanya vizuri na karibia kutoa ubingwa, lakini wanaiondoa makosa na sababu zinaonekana hadharani. Wachambuzi wa mchongo hao, wao uliona wapi klabu kubwa kama Young Africans ikifanya vizuri kabisa na hakuna ambaye anahoji kuhusiana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu ya Yanga? Unadhani hii inatokana na nini? Wameanguka wao au sisi ndio tulianguka? Tulioyapitia anajua Mungu tu. Mwingine akaandika kwamba nitaendelea kutoa heshima zangu kwa kila mchezaji wa Young Africans. Msimu huu umekuwa ni wa kihistoria kwa klabu ya Yanga na hakika hakuna wa kutuzuia kutoa ubingwa msimu huu. Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba huyo ndo Bugatti, unavyokuja ndivyo ambavyo anavyokupelekea majibu mazuri. Balaa, hatari sana. Yes, El Bugatti, semaji la nchi. Wale ambao wanaleta sababu za ajabu ajabu wote ni makolo na hawana la kutuambia msimu huu, kwa sababu tunaenda kutetea kombe letu bila ubishi. Tunatoa ndoo yetu ya NBC Premier League kwa mwaka 2021-22. Labda hao makolo watusubiri mpaka msimu ujao ndipo waweze kuzungumza haya ambayo leo tunayaona wanazungumza na kutamba nayo mtaani. Yanga ni klabu nyingine kabisa kwenye historia ya soka la Bongo. Sisi ndiyo mabingwa mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote ile Tanzania. Hivyo basi usilinganishe Yanga na makolo ama kuilinganisha Yanga na timu nyingine hizo ambazo zenyewe zimeanza kupata umaarufu kwa sasa hivi, halafu zinatuletea vifua mbele. Hakika wananchi wanastahili kufanya makubwa na ubingwa msimu huu ni wa kwao, hiyo haipingiki. Shabiki mmoja amejaribu kuhoji kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Ameandika hivi: Manara, uko sawa kweli? Haya ambayo unayazungumza unadhani yanaweza kaaksi mpaka kuelekea mwishoni mwa ligi? Bado mechi ni nyingi sana, tusubiri tuone, msije mkashangaa mnaduazwa, meza inageuzwa na watu wanapindua meza kibabe na wanaenda kutoa ndoo. Tusubiri tuone mpaka mwisho wa msimu, yule atakayetangazwa kuwa bingwa wa NBC huyo ndiye ambaye atakuwa bingwa. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG, drop your comment kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara kwa wachambuzi ambao wanasema klabu ya Yanga kufanya vizuri msimu huu ni kutokana na anguko la klabu ya Simba kutokea pale Kariakoo. Mimi naitwa Chance, see you next time. Bye bye.